Amekwenda wapi? Yaani mfuate. Kwisha ujanja. Sasa nimekugeuza mbwa kukuonesha kwamba mimi ni zaidi yako, na nilikwambia nitakuonesha na nimekuonesha. Sasa hivi umekuwa dogi. Sasa utaishi katika hayo maisha, maana haya yote umeyataka wewe mwenyewe. Kwani nilikwambia huwezi kushindana na mimi, lakini ukajifanya maneno mengi. Sasa umeona kilichokukuta. Kwa hiyo haya ndio maisha yako mapya. Na naenda kukuficha porini mbali ili kukukomesha na kiburi chako hiko. Utakuwa makazi yako mapya, utakaa huko huko na hauwezi kutoka na wala hatojua yoyote kama wewe huko mazingira ya huko, maana hii ndio adhabu nitakayokupa kuanzia sasa. Alafu nikiua kiulaini, maana wewe ulizidi mdomo. Sasa mdomo umeponza kichwa, na safari hii utakoma, utajuta. Nilikuwa nakuonea huruma, lakini ukajifanya mdomo mdomo. Sasa hivi umekuwa mbwa, na nitakufanya kitoweo siku yoyote ile nitakayo, na ndo maisha yako huko. Kile kikaragosi tayari nimeshakigeuza mbwa, na sasa kipo kule mafichoni. Yaani kwisha habari yake. Nyinyi mlikuwa mnapoteza muda, lakini mimi nimeenda kumuonyesha. Dakika moja tu nimemgeuza mbwa. Kwa hiyo sasa hivi tutakuwa na amani na tutapata fursa ya kumuua yule jamaa yake, lakini kwa sasa hivi tayari nimeshamwangamiza na yuko porini kule mafichoni na hana ujanja wowote kuanzia sasa.
Hapana mkuu, mimi alinistukiza tu yule. Yaani yule aliniotea, lakini mimi haniwezi kwa nguvu. Na safari hii kwa kuwa umeshankamata, basi nitamuonesha. Nitamfuata huko huko kwenda kumwadhibu. Na nakushukuru sana mkuu kwa kutusaidia kwa hili, maana yule karagosi angesumbua sana na mimi ningemuweza. Kosa kunistopisha, ningemfuata tena, lakini nitamfuata huko huko kwenda kulipiza, maana haiwezekani nistukize kama vile mpaka kunishusha vyeo kwa mkuu wangu. Kwa hiyo mimi nitamfuata kule kule kwenda kumsulubu huko huko aliko.
Wapi we, yanakwisha maneno wewe? Yaani umeshindwa, alafu sasa hivi unajifanya kujiletea sifa eti alikustukiza. Si alikustukiza yule, angekuwa yule welegea tu mtoto wa kiume. Yaani wewe ulikwisha habari yako. Sasa hivi unaleta maneno mengi. Hebu pambana huko mtoto wa kiume wewe, sio kuleta porojo tu. Wewe ni mtoto wa kiume, jikaze wewe.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Nitapunguza maneno na naahidi nitakuwa ni mtu wa kazi. Naomba sana samehe. Ha ha ha. Yaani wewe kumbe mbwembwe zote zile umekuwa kweli mbwa. Ha, yaani unachekesha sana. Yaani wewe ukitaka unitoe roho mimi na ukajifanya una nguvu na ukajifanya jabari, lakini kitu kidogo sana umegeuzwa kuwa mbwa. Yaani wewe kweli ni mpumbavu na utazidi kuwa mpumbavu, na safari hii tutakuonyesha. Na mimi kile ulichonifanya lazima nilipize kisasi, lazima nitakuja kukuua kimya kimya bila hata malkia kujua, kwa sababu wewe ulitaka kunidhalilisha. Na safari hii nitakuonyesha kwamba mimi ndo nataka nikuue wewe, kwa sababu haiwezekani unidhalilishe mpaka leo naonekana fala mbele ya malkia kwa ujinga wako wewe ulionifanyia siku ile. Bado kidogo tu nife, kosa malkia, basi mimi nilikwisha habari yangu. Kwa hiyo nitakuonyesha na nitakuja kimya kimya kuja kukufanyizia humu, sitakuacha safari hii, ama zako ama zangu, lazima nije kulipiza kisasi. Haiwezekani nidhalilike kwa malkia kwa upumbavu wako wewe, na sikubali, Nitakuja kulipiza kisasi. Kama ikakugeuza mbwa, basi mimi nitakuja nikugeuze paka, tena bonge la paka nyau.
Na mbona kimya sana katika hili pango? Sioni malkia kurudi wala ndege, au kuna jambo gani limetokea huko nje?
Lipo lilotokea huko nje, Malkia kageuzwa kuwa mbwa.
Mbwa tena? Sasa mimi atanitoa nani ndani humu? Na kwa nini amgeuze mbwa? Kosa lake nini? Kafanya nini? Mbona mimi sielewi? Kwa nini wenzako amgeuze mbwa? Mbona nyinyi hamna huruma katika huu msitu? Sasa kama yeye mmemgeuza mbwa, na mimi si nitageuzwa ndege? Ah, kweli huu msitu ni msitu mzito kwelikweli. Yaani sijui kilinikuta nini mpaka nikaingia katika huu msitu. E Mungu, naomba nisaidie, maana huu msitu unatisha na unaogopesha, mpaka mtu anageuza mbwa, tena alikuwa na nguvu zake, sembuse mimi nisiokuwa na nguvu yoyote. Hii ni hatari sasa. Kwa hiyo tunafanyaje ndugu yangu? Mbona imeshakuwa hatari hii?
Hapa cha kufanya sijui nitamsaidiaje Malkia, maana na mimi uwezo wangu ni mdogo sana. Huu msitu kuna watu wenye uwezo mkubwa zaidi yangu mimi. Ikiwa Malkia ndo alikuwa na uwezo mkubwa zaidi yangu mimi, yeye kageuza mbwa, mimi nikienda huko si nitachinjwa moja kwa moja. Yaani hapa njia ya kumsaidia yeye sijui. Hebu tufikirie kwanza, maana njia ya kumsaidia yeye wepo itawepo, lakini kidogo itakuwa ni ngumu. Ndugu yangu, naomba nishauri nifanyeje, maana sijui na hata sielewi.
Mimi ni mfungwa hapa na sijui chochote kinachoendelea, na kama nilivyoambiwa nisitoke katika hili pango na wala sijui njia kutokea. Kwa hiyo mimi wala sina wazo ambalo la kukupa wewe la kumsaidia Malkia, isipokuwa wewe jitahidi, fanya mbinu zako, kwa sababu wewe una uwezo wa kutoka hapa. Ufanye mbinu zako na ujue jinsi gani ya kumsaidia Malkia ili atoke katika ule mtego, maana yeye ndo namtegemea, anafanyaje, anionyeshe njia ya kurudi mimi nyumbani, na we njia hujui. Sasa ikiwa yeye ndo kazushwa mbwa, itakuwa ni hatari, nitakuwa mimi sitoki. Nitakaa mpaka lini huku polini? Nahitaji niende nyumbani. Naomba ufanye hima rafiki yangu ndege, hili ulimalize, na imani utaweza. Wewe ni jasiri sana, utaweza na utalimaliza hili. Jitahidi sana ndugu yangu ndege, ulimalize hili na imani utaliweza kulimaliza.
Sawa, subiri nikahangaike huko nje nijue jinsi gani ya kumsaidia Malkia, maana si kirahisi rahisi hivyo, maana hii vita ni kubwa na ni ngumu sana. Kwa hiyo subiri nenda nje nikajaribu kuzunguka kutaka msaada, na nataka kwanza nifike kule aliko yeye, nijue jinsi gani ya kumsaidia, maana la sivyo itakuwa ni ngumu. Lazima nijue, nifike kule, niangalie mazingira, na nikishindwa basi nitafute msaada ili nimsaidie, na ili rafiki yangu wewe upate njia ya kuenda nyumbani. Kwa hiyo usife moyo rafiki yangu, mimi nitajitahidi kwa hilo ili nimsaidie atoke katika huo kifungo. Si tumeelewana? Na usife moyo rafiki yangu, mimi nitajaribu kumsaidia.
Fanya hivyo rafiki yangu, la sivyo nitafia katika hili pango, maana msaada pekee ambao unaotegemea ni wake yeye, na kama yeye akiwa huku kazushwa mbwa na akaenda mpaka akachinjwa au akafanywa la kumfanywa, basi mimi nitakuwa kwenye hatari kubwa sana. Nahitaji nirudi nyumbani, nina ndugu, nina familia, nina watoto, wote watakuwa wananitafuta mpaka muda huu. Sasa nakuomba rafiki yangu ndege, kaza ili unisaidie mimi ndugu yako katika haya mazingira, maana msaada uliobakia ni wewe peke yako, wala hakuna mwingine, na nategemea uende huko ufanikiwe, ili malkia aje kunitoa mimi hapa nirudi nyumbani, maana nyumbani huko wananitafuta. Jitahidi rafiki yangu ndege, niko chini ya miguu yako ili ifanikishe, na imani utaweza. Uwe ni jasiri sana, fanya hima ili umsaidie yeye, ili aje kunisaidia mimi, maana hii vita ni kubwa sana. Masuala kuzushana zushana ndege tena yanatokea wapi?